Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, mratibu wa zoezi hilo Amos Mbuga amesema kupitishwa kwa mipango hiyo kutatoa fursa kwa kila mwananchi kuweza kupimiwa kipande cha ardhi anachokimiliki ili kupatiwa hati miliki za kimila ambazo zimekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wananchi hao.
Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana na mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Wananchi wengi wa huku wana uhitaji sana wa kupata hati miliki za maeneo yao. Kwa hiyo kwa sababu hati miliki ili itolewe ni lazima kwanza mpango wa matumizi bora ya ardhi uandaliwe. Sasa kwa vile umeshakamilika, sasa imewapa fursa ya kuendelea na hatua ya pili inayofuata ya uandaji wa mipango kina na kutoa hizo hati miliki za kimila.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkongo Sadiki Bwilani ameishukuru tume hiyo kutokana na kutokuwepo kwa elimu bora ya matumizi ya ardhi, ambapo kwa sasa ameeleza kuwa elimu hiyo itaenda kusaidia jamii hiyo hasa migogoro ya ardhi ikiwamo pia ile ya wakulima na wafugaji.
Kwa hiyo binafsi nishukuru pia wawezeshaji kwa kazi kubwa mlioifanya. Tumekaa hapa toka tarehe 11 na kamati mbalimbali kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na bahati nzuri wananchi kwa pamoja na wajumbe wameelewa vizuri. Kwa hiyo sasa tuna faida kwamba tumeelewa nini maana ya ardhi, nini maana matumizi bora ya ardhi.
Wananchi wa vijiji hivyo wamepongeza serikali kwa hatua hiyo ambayo wameeleza kuwa ni kama mwarobaini wa matatizo ya migogoro ya ardhi iliyodumu kwa muda mrefu.
Kwanza umekuja na elimu mpango, umetufika na elimu, ina maana imetufika na elimu. Kwa hiyo tunafanya kitu ambacho tunakifahamu moja kwa moja, tunaingia kwenye mpango, tunajua kwamba tija ya mpango ni nini. Lakini pia si hilo tu, nishukuru serikali, huu mpango ametuletea na kuja kutuondoshea baadhi ya pia migogoro ya ardhi baina ya vitongoji na vitongoji, vijiji na vijiji.
Kwa mimi nashukuru kwa sababu kwamba mpango huu utasaidia kuondoa migogoro ambayo ilikuwepo siku nyingi ya mashamba na mipaka, na pia wakulima wanaweza kupata mikopo mbalimbali kama mashamba yao yatakuwa yamerasimishwa.
Mariam Songoro, Azam News, Rufiji, Pwani.
Azam TV, burudani kwa wote.